Karibu katika mafundisho haya, vipindi hivi 12 vya kuchimba upya visima vya upako. Mafundisho atakayokuwa kwa wiki 12. Nakaribisha sana, tembee pamoja. Na pia nakujuza ya kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Unaweza ukajipatia chako, iwe ni ebook ya kusoma kwenye mtandao, hardcover ambayo wanakutumia kitabu kabisa kilichofanyiwa printing, na pia paperback. Karibu kwa mafundisho haya ya kuchimba upya visima vya upako. Karibu na Mungu akubariki.
Leo natamani nizungumzie mambo mawili. Nataka uone madhara ambayo haya mambo mawili yanaweza kuletea kwako wewe na sio wewe peke yako, uzao wako wote. Mambo mawili. Usoma Lamentation, Maombolezo 5:7. Maombolezo 5, yani bado niko ndio naandaa kuanza kufundisha. Maombolezo 5:7 inasema wazee wetu walitenda dhambi na hawapo, nasi tunateseka leo. Waliotenda siku zile inatutesa leo, na wewe unayefanya leo itatesa watoto wako wajukuu mpaka vitukuu. God is good. Yaani naomba Roho Mtakatifu akusaidie ili somo ulielewe na uliangalie kwa upana, kwa sababu tumejimaliza wenyewe. Dunia inateseka, familia zinateseka, uchumi unateseka, kila mtu analia. Sio mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu. Huu ni mpango wa wanadamu kushirikiana na shetani. Baada ya Adamu na Hawa walitenda dhambi ile ya kwanza, ile dhambi ya kwanza, dhambi ya asili. Kaini akaja, mwalimu aligusia jana Kaini, Genesis chapter 4, utaenda pale Meriana, hiyo tutasoma kidogo. Genesis chapter 4, Kaini na Abeli. Hiyo habari ya Kaini na Abeli. Hebu soma tu kwa haraka tu. Tena tulisoma jana. Naomba usikilize tunapoanza somo la leo, maana ya kupungua hata kiuchumi.
Adamu akalala na Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini. Hawa akasema, nimepata mtoto wa kiume kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Alafu akamzaa Abeli nduguye. Abeli alikuwa mfugaji kondoo na Kaini alikuwa mkulima. Baada ya muda fulani, Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shambani. Naye Abeli akamtolea Mungu dhabihu ya wazao wa kwanza wa kondoo wake.
Wote wametoa. Na Mungu hakuwauliza, kwa hiari walitoa. Kaini alitoa kwa hiari, Abeli akatoa kwa hiari. Lakini mmoja alitoa viduni duni, vile vimahindi vimeoza, viazi zilizo zile nzuri akaweka kwenye store. Kama wewe ni Mungu ungepokea vitu vilivyooza? Ndio maana Mungu hakupokea. Abeli naambiwa alichagua kondoo, mbuzi walionona. Yaani mpaka Mungu anafanya vyote ni vyake, lakini anafurahi, ameguswa, ameona mtu ananiheshimu. Matoleo yangu anamheshimu Mungu ama yanamdharau? Tuanze kujiuliza, tuendelee. Siongei kuhusu matoleo leo, tuendelee.
Na nyama nono.
Na nyama, akatoa nyama no Abeli.
Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake.
Uliza mwenzako, dhabihu yako hiyo inampendeza Mungu ama inamchukiza? Yaani natafuta kibali, njia moja ya kibali Ni kumpa Mungu dhabihu ambayo inampendeza. Si kwamba anahitaji. God does not need your money. Yeye aliumba mbingu na nchi na wewe mwenyewe mali yake. Hahitaji lolote. Hakuna kitu tampa Mungu mfanye kuwa Mungu zaidi. Hakuna, ndugu yangu. He doesn't need your money. Wewe mwenyewe mali yake. Dhahabu aliumba kwa siku 6 akaweka huko chini. Yaani Mungu anakujaribu tu, kama vile Abrahamu alimjaribu, nitolee mwanao, akamtoa akapita mtihani, akaitwa mara ya pili, mara ya uchumi kuinuliwa. Mungu hahitaji hela yetu. Kama unafikiri anahitaji sana, pole. Na hiyo hela hakuna hata ndururu utabeba. Saitoti alikuwa kwa ndege na pesa masanduku, wakati ndege inachomeka. Alichomoka na noti ngapi mzee wangu? Utachomoka na ngapi? Ambie jirani yako, hata huu mwili wako mzuri hautabeba, utazikwa, utaoza, utanuka. Hakuna kitu utabeba. Tunapoongea uchumi, si kwamba tushikamane na vitu vya dunia mpaka tumsahau. Tunaongea uchumi kama kutuwezesha kuishi vizuri na kumtukuza Mungu. Ndio uchumi, na uchumi pamoja na Mungu. Endelea dadangu.
Lakini hakupendezwa na Kaini wala na dhabihu yake. Basi Kaini akakasirika sana na uso wake ukakunjamana. Mwenyezi Mungu akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Je, ukitenda vyema hutakubaliwa?
Ukitenda vyema, unajua imebeba kila kitu. Yaani wiki hii tutafute kutenda mema na kuendelea maisha yetu, tutende mema, tutabarikiwa, kibali tutapata. Endelea.
Na usipotenda vyema, basi dhambi inakuvizia mlangoni, inakutamani, lakini unapaswa kuishinda.
Endelea.
Baadaye Kaini akamwambia Abeli nduguye, twende nje shambani.
Wivu, ehe.
Basi walipokuwa shambani, Kaini akamvamia Abeli nduguye akamuua.
Akamuua. Nachotaka kuzungumzia cha kwanza ni dhambi ya kuua. Unapoua, unaua pamoja na uchumi wako. Unapoua, unaua pamoja, utavuna ulichopanda. Mmenyamaza sasa, mmekasirika na mimi. Mlingoja niwaambie mtabarikiwa. Hey! Kweli utabarikiwa, lakini angalia mashimo uliyetengeneza ya kupoteza baraka zako. Kaini akaua, na kwa sababu ya kuua Mungu akamwambia nini? Endelea.
Mwenyezi Mungu akasema, umefanya nini? Damu ya ndugu yako yanililia kutoka udongoni.
Damu ya ndugu yako, damu ya Abeli, damu ya mtu mmoja inalia toa kwenye udongo. Sasa ukielewa maana ya udongo, ukielewa maana hii ardhi na ikinyonya damu, elewe maana yake, ndugu yangu, utalia machozi ukiomba toba leo. Ukielewa, kwa maana unatembelea kwenye ardhi. Shamba lako liko kwenye ardhi, duka lako liko kwenye ardhi, kazi yako kwenye ardhi, gari lako linatembelea kwenye ardhi, familia yako kwenye, kila kitu kiko kwenye ardhi. Sasa ardhi ikilaaniwa, kila kitu chako kimelaaniwa. Utapanda ndege useme unaenda Amerika, Kenya kuna nuks, unapanda ndege umekwepa ardhi kwa muda masaa kadhaa. Ukifika Amerika inatua, unashuka unakanyaga nini? Ardhi ile ile ya Kenya ndio iko Amerika. Mwambie mwenzako. Ndio maana watoto wanaenda Amerika, badala arudi na mapesa, wengine wanarudi hapa vibogoyo, wamekula makokeni. Wengine wanarudi kwenye majeneza, God forbid. Kwa sababu tulifikiri Amerika ni nchi ya asali na maziwa. Nchi yako ya asali na maziwa ni utafute connection ya mbinguni, ujue Kanaani yako iko wapi. Inawezekana iko Mombasa au iko Kisumu ama Kiambu, na wewe unaenda Amerika. Damu ya ndugu yako inalia mchangani, inalia kwenye ardhi. Endelea dadangu.
Sasa wewe umelaaniwa, hutailima tena ardhi yenye rutuba ambayo kama kinywa imeipokea damu ya nduguyo uliyemuua.
Ardhi yako imenyonya damu.
Kwa hivyo hiyo ardhi haitakupa mazao tena. Uchumi wako kuanzia sasa umeharibika kwa ajili ardhi imenyonya damu. Endelea.
Ukiilima ardhi haitakupatia tena mazao yake.
Ukilima ardhi haikupi tena mazao yake. Jamani, ardhi ikilaaniwa, uchumi umeharibika. Ndio maana watu wanahangaika, watu wanalia, watu wanauliza Mungu nilikufanyia nini? Ardhi ikilaaniwa, everything is cursed. Nyumba yako iko kwenye ardhi, watoto wako wanachezea kwa mchanga ardhini, duka lako liko kwenye, gari lako linatembea kwenye ardhi. Utaepuka ardhi uende wapi? Uliza mwenzako, utaishi angani? Endelea.
Utakuwa mtu wa kutangatanga
Wachia hapo. Asiye na makao,
asiye na makao maalum duniani.
Unahama unaenda Mombasa, huko ndio kuna upako wa kufanikiwa na mapesa, kuna wazungu. Unahama unaenda Kiambu, unahama unaenda Amerika. Ardhi na kukataa. Mungu anasema wana wa Israeli aliwaambia kabla hajaingia nchi ya ahadi na maziwa na asali, aliwaambia msitende wale waliokuwa wanatenda kule, kwa maana ardhi itawatapika. Kukataliwa na ardhi, rejection by the land. Ardhi ni ile ile, uende Amerika, uende wapi, ardhi ni ile ile. Anaambiwa utakuwa mtu wa kutangatanga. Ndio maana umehama kazi sababu nasema hawakupendi, wananionea. Kwani unaona yangu kila mahali? Sijiulize shida iko wapi. Amri ya tano ya Mungu inasema nini? Mpaka mtaki kujibu. Amri ya tano ya Mungu inasema nini? Exodus chapter 20 verse 13, usiue. Ndugu yangu, dada yangu, unapoua unalaani ardhi yako na ya watoto wako na mke wako na familia yenu. Unailaani mwenyewe. Baraka za Mungu unaziweka kando mwenyewe. Sasa napozungumzia kuhusu kuua, tulisema haya masomo ni mapana mno. Yaani hata tukapenda hatuwezi kumaliza. Tunagusagusa tu angalau Roho Mtakatifu atajaza kule kwingine. Hebu angalia leo hii, kwa ajili ya uchumi utapata leo hii kijana anaua baba yake, mama yake, ndugu zake, abaki na mali. Sasa hiyo mali atakayebaki naye ni baraka au laana? Tumefanya pesa imekuwa Mungu mwingine. Na ndio maana tungetaka tuendelee tuongee tu pesa, tufikiri pesa ni pesa. Tunataka pesa ya baraka, si ya laana. Mungu hajashindwa kukubariki. Hapa Cathedral mara ngapi vijana wamekuja, wanaenda pale kwa sister. Mbia sister, tumekuja. Ambia unanisaidieje? Jamani, niko tayari. Zile pesa mimi nataka, niko tayari kufanya nini? Sister hata kujifanya hujui, niko tayari. Wana confuse, wanakuja hapa wakifikiri ni ile Mason pale. Wamekuja na kuambia niko tayari kutoa mama yangu sadaka. Niko tayari kuchinja mama yangu nipate hela. Hajakuja kufundisha hapa kuhusu hela ya namna hiyo. Sio hela ya laana.
Nasikia leo wamekuwa wawili na jana walikuwa wawili.
Leo wamekuwa wawili na jana wawili, hata sina habari ya leo na jana. People are coming, they are ready to kill. Wako tayari kumwaga, na hiyo damu inaishia wapi? Kwa ardhi. Wanalaani. Ndio maana wengine wanarukanga vichwa, ndio watu wanachanganyikiwa, wenda wazimu wanaongezeka, maisha hayaendi. Kwa mwana tunamwaga damu left, right and center. Yaani damu ni uhai jamani, tusicheze na damu. Ndio maana ukienda kwa waganga wanakuambia uchanjwe. Kwa sababu gani? Ili utoe damu ufanye agano. Damu ina seal covenants, inapiga muhuri damu. Damu inapiga muhuri. Yaani nasema wewe ni wa shetani. Kwa mganga unapiga, unaweka alama ya shetani kwa damu. Siku hizi fashion ya vijana hapa sasa hivi, kiambia watu watoe nguo, watu wamechanjwa mpaka kwenye makalio, ati ni tattoo. Damu bila kujua unawekwa alama ya ibilisi.
Mnasema ni fashion kwa maana Lionel Messi anavaa. Prezo ako nazo. Uliza mwenzako, utaongozwa na prezo au na Yesu? Jamani, leo mtanichukia. God is good. Yaani kama unataka kupona lazima kama vile Gideoni aliambiwa, bomoa madhabahu ya Baal. Hauwezi jenga madhabahu ya Mungu juu ya madhabahu ya Baal. Kwanza bomoa huo msingi mbaya, anza msingi mpya. Hapa kathedrali tunaenda kujenga jengo la Centenary hapa nje. Kuna jengo kubwa tunaenda kuinua hapa nje. Kabla tuanze kujenga lazima tuchimbe chini, tuweke msingi sawa sawa. Ambia mwenzako leo, anza kuchimba leo, ili tuweke msingi sawa sawa. Ndio ninapozungumzia mambo ya uchumi na kuinuliwa, unainuliwa kwenye msingi ulio sawa, sio nyumba ambayo inaenda kuporomoka, msingi wa matope. Damu. Damu ni aina nyingi tunamwaga. Angalia damu ya siasa tunayomwaga kwa ajili ya siasa, uongozi tu. Sasa hii kuna watu wanauana saa hizi wakimwaga damu kwa ajili ya power. Kuna viongozi wetu wanasiasa wataenda kwa waganga kuchanjwa na kuzikwa siku 3 ili apate power. Kujiuza kwa shetani, alafu ndio wanatuongoza. Ndio maana nateseka. Ndio maana nchi inaangamia. Na haya mateso hayatapungua kama atarudi kwa njia za Mungu. Kanisa likitufundisha jinsi ya kutoua, tunasema kanisa limechelewa, outdated. Kwa mfano, eneo moja ambalo tumekamatwa kweli kweli ni eneo la family planning. Naona vichwa vimeinuka vikarudi chini. Kanisa likitufundisha, nasema kanisa limechelewa. Family planning. Tunaua kila siku. Yaani kutoa mimba siku hizi kitu kidogo. Yaani siku hizi unakutana na kasichana ka miaka 15 kanakuambia nimetoa mimba 5 na kanakuangalia hivi. Yaani hadi mapepo anakuangalia, sio mtu tena. Haiwezi kuwa mwanadamu. Umeoa 5 na uogopi. Hiyo damu yote imeishia wapi? Kwenye ardhi. Kama damu ya Abeli peke yake ardhi imelaaniwa, hii damu yote inamwaga kila siku, wewe unafikiri ardhi yetu imelaaniwa kiasi gani? Tutaongezekaje kama tunalaani mahali biashara yetu imewekwa, mahali shamba letu, mifugo yetu wako, mahali mahindi yako tumelaani, tutaongezekaje? Kanisa likitufundisha nasema kanisa ni la 2000 years and 22 wakati Yesu alikuwa. Sisi ni 22nd century, juu 23rd. Tuko mbele. Hebu soma Mwanzo 38. Mwanzo 38 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 10. Naomba usikilize kwa makini.
Mwanzo 38:6-10. Baadaye Yuda alimwoza mtoto wake wa kwanza Eri kwa mwanamke aitwaye Tamari.
Sasa Yuda ni mtoto mmoja wa vijana 12 wa Israeli, Yakobo. Yakobo Israeli, mpendo wa Mungu, taifa ambalo tumeunganishwa nalo, imekuwa taifa moja kubwa la Mungu. Ana vijana 12. Kijana wake mmoja anaitwa Eri, akaoa msichana anaitwa Tamari. Sikiliza ikawaje.
Lakini Eri mzaliwa wa kwanza wa Yuda alikuwa mwovu mbele ya Mwenyezi Mungu. Hivyo Mwenyezi Mungu akamuua.
Huyu jamaa akawa muovu, Mungu akamuua. Unajua Mungu kuua ni kuchukua. Vile unaendaka shambani mwako unatoa mahindi, sio unaua mahindi hiyo. Ndio ule. Si ni yako unatoa. Hata Mungu anakuchukuanga hivyo. Kwetu ni kuua, kwake anachukua. Akamchukua Eri, ikawaje? Endelea.
Basi Yuda akamwambia Onani, mchukue mke wa ndugu yako marehemu, kwani ndivyo inavyokupasa kufanya, upate kumzalia nduguyo watoto.
Nyakati zile familia zilikuwa chache. Nyakati zile watu walikuwa chache. Watu walikuwa wanaoana hata mandugu kwa mandugu wakati ule. Kwa maana familia ilikuwa moja, zikawa mbili, zikawa tatu. Baadaye sheria za Musa zinakuja zinatuweka sawa. Mama anakuja anabadilika tunapoendelea. Mungu anasema huwezi muoa dada yako ndugu yako. Sheria zikaja kutuelekeza. Hakuna zero grazing hapo hapo.
Lakini wakati huo ilikuwa inakubalika. Ndugu yako akifa, yule anayemfuata anachukua mke wake anamzalia. Hawa watoto si wako, ni wa ndugu yako aliyekufa. Ndio nani anaambiwa na baba yake afanye. Asa nani akufurahi? Tamzaliaje ndugu yangu watoto? Akaamua kuwa mjuaji. Uliza mwenzako, wewe ni mjuaji? Dunia leo imejaa wajuaji. Ngoja usikie vile ujuaji unavyotufanya. Endelea.
Lakini Onani alijua kwamba hao watoto wasingekuwa wake. Kwa hiyo alipolala na mke wa nduguye, alimwaga chini mbegu ya uzazi,
Mjuaji. Jamaa anajibamba, alafu anamwaga nje. Jamaa mjuaji huyu, mbegu anamwaga iendelea
asije akampatia nduguye watoto.
ili apige chenga maumbile ya Mungu, njia ya kupata watoto. Family planning ni njia ya kupiga Mungu chenga basi. Ndio hiyo. Na alisema zaeni muongezeke. Yaani wewe unafikiri Mungu hana njia ya kupunguza population? Mimi nimezaliwa kwa familia ya vijana wa kiume 10 na msichana mmoja, mama mmoja, baba mmoja. Tuko 11 watoto, timu ya mpira, na huyo lady ndio goalkeeper. Ukiniangalia vizuri nakaa kama nipungukiwa na chakula. Kila mtoto anakuja na baraka zake. Anamwambia Yeremia, tumboni na kuteua uwe nabii tumboni. Mungu amemwandalia baraka tumboni, na wewe unaua. Na tunaua we don't care, bado tunapokea Ekaristiya tu. Kama Bikira Maria angetoa Yesu mimba, uliza jirani yako, nani angekuokoa? Abortion ni wewe urudi miaka yako nyuma, urudi kwa tumbo ya mama yako uliwe. Hiyo ndio abortion. Go back to your mother's womb and be murdered. Hiyo ndio abortion. Huyu alimwaga mbegu nje, Mungu akafanya nini?
Tendo hilo likamuudhi Mwenyezi Mungu,
Hilo tendo la kumwaga mbegu nje likamuudhi Mungu,
akamuua Onani pia.
akauawa. Wakristo wapendwa, kwa nini Onani aliuawa? Naomba jibu. Hatujui. Kwa sababu ya kumwaga mbegu. God is good. Ndugu yangu na dada yangu, kama hauna habari, habari ndio hii. Mbegu ya mwanaume, nisikilize vizuri. Mbegu ya mwanaume ni uhai ambaye Mungu ameweka ndani ya mwanaume, ndio ikikutana na yai la mama mtoto apatikane. Unapomwaga mbegu, unamwaga uhai, unaua. Sasa kanisa Katoliki nakwambia usitumie contraceptive, mnasema kanisa limechelewa. Onani alimwaga nje. Mimi na wewe sio wakumbavu kama Onani, hatumwagi nje. Sisi ni wajuaji. Siku hizi mpaka wanawake wako na kondom zao, wanaume wana zao. Tunapokea kwenye kondom, tunapeleka nje. Uliza mwenzako, tofauti yako na Onani ni nini? Onani ni analog murderer, mimi na wewe ni digital murderer. Ambia jirani yako, don't be a digital murderer. Ndio maana naimba akisema atakubariki, hazikuji. To murderer. Every family planning method, nisikilize vizuri, apart from natural family planning, njia yote ya upangaji uzazi isipokuwa njia wanaita halisia, ndio hivyo eh? Isipokuwa njia halisia, the natural family planning, every other method is murder. Natural family planning ile wewe na mwenzako wa ndoa mnaenda kwa mafundisho, kuna wataalamu ndani ya kanisa, nenda kwenye parokia ukaulize, mnafundishwa kuhusu hizo siku za mama, hizo siku 30 ama 28 ama 33, wa mama na siku tofauti, mnafundishwa ndani ya siku 33 ikisomwa kupata mimba ni siku moja tu, lakini wanapanua kidogo, wanaambia kama siku 3 hivi 4 msionane kimwili, kwa sababu hizo siku mnaweza mkapata mtoto. Kama mtaki mtoto, hizo siku fungeni, hata fanyeni hasara. Uliza mwenzako, ukinyimwa ama mkinyimana siku 3 nne utakufa?
God is good. 3-4 days in the month. Na ubaki kwa njia ya Mungu, ubaki bila kulaani ardhi yako, uweze kuongezeka. Kwa nini tunatoa mimba? Tunasema jamani, huwezi kulea watoto watano. Hiyo ndio reasoning yetu. Yaani wakati watoto 10 utaleaje? Mama yangu alilea 11. Hiyo ndio swali kubwa, utasomeshaje? Kweli ni ngumu, fanyeni ile asilia. Na naomba niulize, kabla hatujafika kwenye hiyo shida, turudi nyuma tuulize hii shida ilitoka wapi kwanza. Kabla tutafute, unajua shetani ni mjanja, anatupatianga shida alafu anatupa solution yake. Kwa sababu shida hii ya watu kuongezeka zaidi kuliko pengine mpango ambaye Mungu alikuwa amepanga, ni sisi tumeleta wenyewe. Kwa sababu gani? Angalia matelevisheni yetu, angalia billboard zetu, una advertise Omo, unaweka mwanamke uchi na amekaa hivi na ni Omo. Uliza mwenzako, sasa hii na Omo. Si kama mnanielewa? Tumefanya maisha yetu yamekuwa ni kuinua hisia za wanaume, ili hakuna yani ngono wakati wote, kwa sababu hisia zina television uchi, billboard uchi, mkitembea angalau hapo amevaa vizuri kidogo leo. Nyinyi mnavaa vizuri kule nje. Wanaume tunaumia, hatujui tuangalie wapi. Unaenda tu inakuchungulia. I say mnatumiza. Hisia zina, ndio maana unapata wanaume wamekuwa vichaa, wanarepu watoto wadogo. Kwa sababu yani mpaka vile tunavyovaa, ukivaa nyumbani unavaa ili wanaume wabaki tu hivi. Nia yenyewe inakuwa ni mbaya. Mbona usivae mpaka Mungu ashangilie? Si kama mnanielewa? Jamani, mnataka uchumi uinuliwe? Hauwezi inuliwa wakati tunampromote ibilisi. You can't. You can't. Billboard, TV, internet, kila mahali ngono. Everything naked women. Tunatumia miili yetu vibaya. Hisia zinainuka. Watoto mpaka primary school wanazaa. Tunawazalisha cha lazima. Baadaye nasema tumeongezeka sana, tuue. Hiyo yote inaishia kwenye ardhi. Ardhi inalaaniwa, tutaongezekaje? Hapa saizi tukafanya CCTV saizi ya mbinguni, fungue ndani vile kulivyo. Kuna mama mko hapa, makoili yako huko ndani. Kuna wengine mna vyuma. Wanaume tunatesa wamama. Sio kama una habari hizo family planning zingine wanaweka chuma kwenye womb mahali mtoto anafaa kubeba. Sio kama una habari. Hebu uliza aliye karibu na wewe, hiyo nyumba ya kubeba ni ya kubeba watoto ama ya kubeba vyuma? Chuma iko na hiyo chuma pale mwisho iko ni sharp, iko pointed. Yaani maana yake in case condom imefail, katoto kapatikana, kakienda kuingia kadungwe itoke damu. Ndio nia. Nilipata mwezi wangu, ambia mwenzako madara. Leo mtanichukia, kesho mtakuja semina. Mwalimu, kesho utakuwa peke yako kufundisha. God is good. Yaani jamani, Mungu yani leo nataka kwa dakika chache nenda kumlilia Mungu, kuomba Mungu aponye ardhi yetu, kwa maana imelaaniwa. Hatuwezi ongezeka, ardhi imelaaniwa na haiwezi hata kulaaniwa usipoamua kwanza kuacha kuwa muuaji kuanzia leo. Hakuna shortcut. Usidanganye kuna nabii ako na upako akuombe baraka na wewe ubaki madara. Usidanganye. Hakuna nabii kama huyo dunia nzima. Hakuna nabii aliye na upako anaenda kinyume na neno la Mungu. Hakuna. Mambo mengine hata tukisali hapo siku mzima navunja kwa jina, havunjiki mpaka wewe uamue. Vijana siku hizi wajuaji, yani usiku mchezo, asubuhi morning after. Kama kalipatikana usiku kaoshwe. Damu hiyo, damu yote inaishia wapi? Kwa ardhi. Hata ukitupa chooni kule chini ya choo kuna nini? Kuna ardhi. Hata ukitupa kwa dustbin, watenda watupe takataka, hiyo damu itaishia wapi mwishowe? Ardhi. Ukisha laani ardhi yako, Utakuwa mtangatangaji kama Kaini, utakuwa hakuna mafanikio. Na ajabu ni kwamba hiyo damu itakuandama watoto wako, wajukuu mpaka kizazi cha nne, isipovunjwa laana, huo mti, hiyo hicho kisehemu cha mti ukisipongolewa, hiyo root ambayo imeoza isipongolewa, watabaki kuangamia kwa ajili ya matendo. Watakuwa nasoma ile Maombolezo 5:7. Wazazi wetu, wazee wetu walitenda dhambi ile siku walikuanga Kathido kule, walikuwa wanatenda dhambi, hawapo tena, walishakufa na sisi tunateseka. Watasoma hiyo, wanakumbuka wewe. Hasa leo tuna nafasi ya kuweza kujirudi. Hebu soma Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicle chapter 7 verse 13 to 15. Second Chronicle chapter 7, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari wa 13 hadi 15. Sikiliza Mungu kama unataka kuongezeka, kama unataka Mungu aponye ardhi yetu, sikiliza Mungu anasema. Unajua Mungu anaweza ponya ardhi yangu akawacha yako hajaponye. Si kwamba ikilaaniwa ni ya kila mtu. Naweza kuwa natembea sehemu moja, tuko pamoja na huyu dada, ya kwangu imelaaniwa, ya kwake imebarikiwa. Yeye amerudi kwa njia za Mungu. Ingawa tuko sehemu moja, ardhi yake imebarikiwa, ya kwangu imelaaniwa. Kwa hivyo leo hapa wewe unaweza amua peke yako, ardhi yako kuanzia leo ikabarikiwa. Haleluya. Pigia Mungu makofi kwa maana unaweza kuamua leo wewe mwenyewe ardhi yako ikabarikiwa. Mungu hatuachi bila njia. Hatuachi bila njia. Tangaza dadangu.
Nikiwanyima mvua,
Mungu akitunyima mvua, kama vile miaka kadhaa kulikuwa na ukame mpaka watu wanakufa Northeastern, wakati mwingine anatunyima mvua kwa ajili ya matendo yetu. Laana ikiingia kwenye ardhi, wakati mwingine anatunyima mvua, inakuwa hakuna mazao, uchumi unaharibika. Endelea.
ama nikiwaletea nzige wale mimea yao,
Kama wale wamekuwa kila nchi yetu ya Kenya miaka 5 sasa, nzige wanaenda wanarudi. Hii si kawaida. Nzige wanaenda wanarudi, wanaenda nchi nyingine wanarudi Kenya. Kwani Kenya ndio tuliambiwa nzige tu wanakula chakula chetu kila mwaka? Karibu miaka 5 sasa anazungumzia nzige wanakula chakula chetu. Hii ni laana, ndugu zangu. Hii ni milango tumefungulia adui. Ndio maana anateseka. Yaani nzige wanasema wakienda kwingine, wengine wameomba msamaha, wanasema hawa Mungu ametukataa, turudini Kenya. Miaka karibu 5 wanaenda wakirudi. Aisee, si kawaida. Nikiwanyima mvua au Mungu aruhusu nzige waje waharibu uchumi wetu, wakila mahindi uchumi wako unaharibika. Endelea.
au wakipatwa na maradhi mabaya,
Kama corona, ambie mwenzako kama corona.
kama watu hao wangu wakijinyenyekesha,
Kama watu hawa wangu, yani Mungu bado anatambua wewe ni wake. Ile alama ya ubatizo uliyoambiwa jana, yani bado Mungu anakuthamini pamoja na uovu wowote, bado Mungu anakuthamini, bado Mungu anakuita wewe ni wake, bado Mungu anakuclaim. Mungu anataka tumrudie, yani anakupenda na upendo ambao hauna kipimo, constant love. Bado anasema hawa watu wangu wako Cathedral leo. Yaani Mungu anakujali. Mungu atamani uteseke, atamani ardhi yako ilaaniwe. Hawa watu wangu
wakijinyenyekesha,
wakijinyenye. Wangapi leo wako tayari kunyenyekea? Acha nione. Mungu asante, ona mikono hii, tuko tayari kunyenyekea. Endelea. Wakinyenyekeza, wakasali, wakanitafuta.
wakasali, wakanitafuta na kuacha njia zao mbaya,
Muhimu. Muhimu. Si hapa tulie, oh Yesu tumekutesa, kesho unatoa mimba. Yaani leo tunaona watu wanakuja kupokea na makoili yako kwa tumbo tu. Yako si huku. Mwili wa Kristo, amina kamadara. Na wanaume sifikiri tuko nje. Makondomu tunayotumia, unawapatia mama pesa enda akatoe mimba, you are part of that murder. Sifikiri tuko nje, tuko pamoja sana. Hakuna dada anapata mimba akiwa peke yake. Sote tuko kwenye hiyo damu. Hiyo damu inamwagika ni mimba ya mwanaume fulani.
Na nyingi tunachangia na peana hela. Nyingi tunawatia mimba tunawacha. Irresponsible fathers. Hiyo laana iko juu yetu. Wakinyenyekea wakasali, endelea.
Basi mimi nitawasikiliza kutoka juu mbinguni,
Mungu anayebariki, Mungu anayetoa kibali, anasema nitawasikiliza kutoka juu mbinguni,
nitawasamehe dhambi yao
atamsamehe dhambi yetu na kuistawisha.
na kuistawisha nchi yao.
Tafsiri nyingine inasema na kuiponya nchi yao. Jamani, wangapi ungependa leo Mungu aponye ardhi yako, nchi yako iponye? Sema Yesu, nihurumie, nisamehe kwa kumwaga damu, kwa kujua na kutokujua, na madhambi mengine yote ambayo nimetenda.
Yes.
Leo naomba huruma yako, naomba msamaha wako, nisamehe Bwana kwa kuua roho zote ambazo nimeua nikijua bila kujua, naomba zinisamehe Bwana, zipokee kwako. Nitakase kwa damu yako Yesu, naponya nchi yangu, vunja laana hii Bwana, nipate kufanikiwa, nipate kuongezeka. Amina. Pigia Yesu makofi mazuri jamani. Bwana hatuachi bila njia, hatuachi bila njia. Endelea kusoma, sikiliza anasema nini.
Sasa nitalichunga hekalu hili na kusikiliza maombi yatakayofanyika hapa.
Hapo ndio atachunga hekalu hili. Kumbuka mwili wako ni hekalu la nani? Sasa hilo hekalu lazima utoe madukuduku, mawe, uchafu, ili aweze kuwa ndani, aponye nchi yako na aweze kusikiliza maombi ya hekalu hili, hata hekalu hili, hata hekalu lile. Hebu rudia hapo tena.
Sasa nitachunga hekalu hili na kusikiliza maombi yatakayofanyika hapa.
Hebu tuende kwa Isaia 26:21. Naenda haraka kwa maana nataka tusali dakika chache, alafu tuendelee na somo. Tatu ingia kwa sala dakika chache, alafu tuendelee na somo. Tutamalizia kule mwisho na maombi zaidi.
Maana Mwenyezi Mungu aja kutoka kwake juu,
Mungu anakuja kutoka wapi?
kwake juu,
Mungu anakuja kutoka wapi? Hebu sikiliza anakuja kufanya nini? Ehe.
kutoka makao yake huko mbinguni, kuwaadhibu wakazi wa dunia kwa uovu wao.
Anakuja kuadhibu. Yaani tubadilike kabla hajaja. Anakuja kuhukumu, anakuja kuadhibu toka juu, kwa maana ameshachinjwa sadaka. Wanaokataa kubadilika kichapo kipo, anakuja. Hachelewi. Mungu ametupa nafasi ile ya kubadilika leo. Endelea.
Nayo dunia haitaificha tena wale waliouawa, ila
Hebu rudia.
nayo dunia haitaificha tena wale waliouawa, ila itaufichua umwagaji damu wote.
Yaani Bwana anasema ile damu yote tumekuwa tukimwaga dunia, ardhi hii imeweka rekodi. Ardhi hii imeweka rekodi ya mauaji wote ambao tumefanya. Sasa leo Bwana akija kuhukumu anasema dunia, ardhi haitaficha tena mauaji yote ambayo tumefanya. Haitaficha tena zile mimba ambazo tumetoa. Kumbuka unapoua, Mungu anasema kabla hujachukuliwa mimba na alikujua. Hata mtoto wa sekunde moja ni mtoto, ni kiumbe hai. Unapomtoa nafsi yake ihai, hizo nafsi zinalia. Vile damu ya Abeli ilikuwa inalia mchangani, hizo nafsi zinalia, zinadai haki. Na Bwana anasema ardhi haitaficha tena mauaji ambayo tumefanya, itafichua. Yaani ardhi itafunguka, zile roho utaziona, mami, kwa nini uliniua? Baba, kwa nini uliniua? Uliza kwako, ziwa kwako watakuwa ngapi? Wanalia, wanadai haki. Wao wanaomba uongezeke uchumi, wale wanalia wanadai haki. As long as bado wanalia, hautaongezeka. Ardhi hii imeweka rekodi nyingi sana. Leo tunaenda kuomba na ardhi. Wana wa Israeli walipokuwa wananyenyekea, walikuwa watu wanalala chini kifudifudi. Leo hii ukiambia watu wanalala kifudifudi, anakuambia utanichafua. Muulize mwenzako nguo. Hata kupiga magoti tunaona shida.
Sababu tu ambia mwenzako, by the way uko very smart. Lakini mwambie kwa Mungu wewe ni mavumbi tu. Hata kupiga magoti siku hizi watu, yani mtu akiangalia. Wana wa Israeli walikuwa wanalala chini flat, kifudifudi kumlilia, yani kumwonyesha we are nothing. Sisi si, na ninasema kama watu wangu watanyenyekea. Leo tunaenda kunyenyekea. Kila aliye tayari tunaenda kunyenyekea. Taenda kusali kwa kupiga magoti na kuguza ardhi. Leo hata kama unaumwa na mgongo na unataka ukipiga magoti unagusa ardhi, ule mgongo unaenda kufunguliwa. Lakini ule hataki, wewe hautapiga, wewe utakaa tu ama utakaa tu. Lakini aliye tayari kunyenyekea, leo tunaenda kuomba kwa ardhi, tunaenda kulilia Mungu aponye ardhi. Unamlilia aponye ardhi yako na family yako. Unafanya toba hapo chini, ukililia family yako na ukoo wako kwa ile damu yote wamemwaga, ile unajua na ile haujui, ile ambayo unakumbuka. Wengine mliua na unajua mliua na mkazika na mkaficha, hamjawahi kujulikana. Mwambie mwenzako, ardhi imeweka rekodi. Kwa Mungu hakuna siri. Hakuna kitu ulitoa kamimba usiku na ukatupa wakatoto ukasema, why hawakuniona? CCTV ya mbinguni ilirekodi na iko hapa. Hebu soma Waebrania 12:24. Waebrania 12:24. Tuingie kwa mwalimu, kuwa tayari. Tuingie kwa sala ya dakika kama 5-10 hivi, kulilia ardhi tusamehe. Iondoe kabisa, tunataka kufuta hiyo rekodi, na hatuwezi kufuta kwa nguvu zetu. Hatuwezi kufuta kwa uwezo wetu, tutafuta kwa damu iliye juu zaidi kuliko damu ambayo tulimwaga. Ndio maana Yesu akachinjwa sadaka pale msalabani, akasema yamekwisha. Tuna damu ya kulilia. Damu inaweza kufuta hiyo rekodi ni damu moja pekee yake, si ya mbuzi wala ya ng'ombe. Waebrania 10:4 inasema damu ya mbuzi na ya kondoo haiwezi kama ondoa dhambi. Haiwezi. Damu ya mwanadamu mwenzako haiwezi ondoa. Hakuna damu inaweza kukomboa, kwa maana mwanadamu mwenzako vali yako na yake ni sawa kwa Mungu. Haiwezi kuokoa. Hauwezi enda kuredeem kama uliacha Mercedes Benz ukachukua hela, hauwezi peleka television ukaredeem Mercedes Benz. Lazima upeleke kitu cha bei zaidi ndio utoe ile Mercedes Benz. Sasa ili wewe ukombolewe ni damu moja pekee yake ingeweza, sio ya mbuzi, sio ya ng'ombe, sio ya kuku, sio ya kondoo, sio ya swara. Hakuna hata damu ya mwanadamu. Hata malaika angechukua mwili hangekuokoa, kwa maana malaika hayuko juu yako. Yaani ilibidi Mungu mwenyewe ashuke aje amwage damu yake, kwa maana thamani yako ni kubwa sana. Only the blood of Jesus can save you. Give a mighty clap to the blood of Jesus. Only the blood of Jesus. Hakuna damu nyingine. Kwa hivyo naenda kulilia hiyo damu. Damu yenye nguvu na uwezo, damu yenye mamlaka, damu inayonena mema kuliko damu nyingine yote, damu inayovunja laana, damu inayoponya, damu inayookoa, damu inayofungua. Iende kavunje laana ambayo iko kwenye ardhi, ambaye rekodi yetu inasomwa. Unaenda kubarikiwa, ardhi inatoa rekodi, shetani anaenda anasimama naye anasema, Bwana, rekodi yake iko hapa, kwa nini muongeze kiuchumi? Tangaza.
Mmefika kwa Yesu ambaye ni mpatanishi katika Agano Jipya.
Ambia jirani yako tulia. Mwambie umefika kwa Yesu. Hebu mtikise kidogo, mwambie jamani tulia, umefika kwa Yesu ambaye anatupatanisha na Baba. Yaani haijalishi umetoa mimba ngapi, eh? Unajua Mungu hana haja na historia yako kama hauna habari. Maria Magdalena alikuwa ni kahaba mkubwa. Maria Magdalena alikuwa na mapepo wengi, lakini leo tunaimba Maria Magdalena. Sasa nikisema mtakatifu, unaweka jina lako mtakatifu
Mariana.
Utu. Yaani leo tunabadilishwa kutoka kuwa wauaji tunaitwa watakatifu kwa jina la Yesu na kwa uwezo wa damu ya Yesu. Leo naomba Bwana utubadilishe, naomba utuhamishe maeneo ya laana, utuingize kwenye baraka. Kuna watu leo milango inaenda kufunguliwa. Kuna watu leo Bwana anaanza kuongoza kwa hazina zilizofichika. Jana tayari nimeanza kupata ushuhuda.
Jana ushuhuda tayari uko hapo, ushuhuda. Na huyo mwenye ushuhuda mmoja wao nimemuona yuko hapa tayari. Mungu ameanza kufanya mambo ya ajabu tayari. Shetani hana mamlaka, tunampa mamlaka sisi. Hebu malizia, malizia mwalimu, njoo, njoo, njoo. Wana praise kwa tayari na wimbo wa damu.
Na ambaye damu yake iliyomwagika inasema mambo mema kuliko ile ya Abeli.
Damu yake inanena mema kuliko ile ya Abeli. Pigia damu ya Yesu makofi. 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 Damu ya Yesu ianze kutiririka toka Kalvari. Damu ya Yesu ianze kutiririka toka Kalvari. Damu ya Yesu ianze kuvunja ngome. Damu ya Yesu ianze kufuta rekodi. Damu ya Yesu ianze kufungua na ile laana ya ardhi, kwa maana tumemwaga damu, tumemwaga damu isiyo na hatia, tumechinja, tumeua, tumetoa mimba. Bwana tuhurumie, Bwana samehe. Damu ya Yesu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka, damu yenye nguvu. Tuokoe leo Bwana, tufungue, tubariki damu ya Yesu, tuokoe hii laana Bwana, hatutaki tena. Futa rekodi yote. Wewe unayenena mema, damu ya Yesu kuliko damu ya Abeli. Thank you blood of Jesus. Tusimame, simame. Holy shendele baba. Holy shendele. Tafuta nafasi mahali utakuwa, kama mahali huko utaweza kufikia ardhi sawa.
Turumie, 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 Mwana kondoo wa Mungu, turumie Bwana, turumie, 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 Bwana, turumie, turumie, Mwana kondoo wa Mungu, turumie Bwana, turumie, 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 Mwana kondoo wa Mungu, turumie leo, turumie, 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 Bwana, turumie, turumie, Mwana kondoo wa Mungu, turumie, turumie Bwana, turumie, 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 Bwana, Mwana kondoo wa Mungu, turumie, nyumbani kwetu, turumie, Mwana, turumie, turumie, Mwana kondoo wa Mungu, turumie, turumie Bwana. Jiachilie na uwaze moyoni maeneo gani unahitaji kufanya toba. Wa Mungu, turumie kwa kumwaga damu, turumie, Yesu, turumie, Mwana, Mwana kondoo wa Mungu, turumie leo. Bwana Yesu, tunaomba toba. Hebu achilia moyo wako, fanya toba. Kuna kawaida ya kunyamaza, lakini nataka ufanye toba ukiweza, hata kama ni kupiga magoti, kulala, kufanyaje. Nataka tuombe toba, kwa sababu hiki ambacho mwalimu ameongea ni ufunguo wa maisha yetu. Kuna vitu vingi vimefunga maisha yetu, familia zetu, nyumba zetu, ni umwagaji wa damu. Starehe zetu zimesababisha misiba, vilio na maombolezo. Yesu, tunaomba toba, tunaomba utusamehe kwa mauaji tuliyoyafanya. Tunashuka mbele zako tukiomba rehema. Wewe tu ndiwe Mungu wetu. Ardhi hii ya Kenya, ardhi hii ya Afrika, ardhi hii unaijua Yesu. Tunaomba rehema. Naomba ufungue kinywa chako uombe toba. Ninaona unasubiria kama vile unataka mtu akuombee. Fanya toba. Yesu, wewe peke yako tu unaweza kutusaidia.
Unaweza kuimimina damu yako. Mungu, yako mambo tumeona ni ya kawaida, lakini tunashuka mbele zako kwa toba. Tupatie roho ya toba Yesu. Kiburi kimetutawala, sijui ni mafuta tuliyojipaka tunajiona tuko sawa. Yesu, sijui ni nguo, hata sielewi, sijui ni nyumba, sijui ni vyombo vya usafiri, lakini naomba utupatie roho ya toba. Tumechafua uumbaji wako, tumeharibu uumbaji wako. Ardhi ndiyo inayebeba hatima ya maisha yetu, lakini mambo hayako sawa. Tumetoa mimba, tumemwaga damu, starehe zetu ziliua mimba. Wengi leo baraka zetu zimekaa mbali nasi. Mungu tusamehe. Ninaomba toba juu ya uzao wangu, juu ya familia yangu, juu ya baba yangu na mama yangu, juu ya ndugu yangu.
Jiombee, jiombee, jiombee. Ukiweza kuguza ardhi itakuwa sawa.
Ninaomba toba juu yangu. Yesu, ninaomba toba kwa Afrika hii.
Ukiweza kuguza ardhi, lilia ardhi, lilia, fanya toba.
Ninaomba toba kwa ardhi hii. Ni kweli ni kwamba tumezaa na kuongezeka hadi tumeua, lakini hatutawali. Bwana Yesu, ulituumbia pia utawala. Hatutawali, dhambi imetutawala. Tumefungwa mikono na midomo, tumefungwa akili na fahamu, kwa sababu dhambi imetuongoza, imetufunga, tumekosa mwelekeo. Naomba toba ya moyo, naomba toba, achilia roho ya toba ndani mwetu. Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana kwa vipandikizi vilivyoko ndani mwetu vya kuua watoto, uuaji na utoaji mimba, zile ambazo hazifiki kwenye mji wa uzazi. Tumeweka maadui kwenye miili yetu, ndio maana magonjwa yameongezeka, magonjwa ya saratani, magonjwa ya uvimbe yameongezeka kwa kuwa tumeharibu miili yetu. Maana ni hekalu lako Bwana. Naomba toba, samehe Bwana, samehe Yesu, tunashuka kwako, samehe Bwana. Naomba uombe toba juu ya ardhi hii, mwambie Mungu nisamehe. Huenda inawezekana huelewi tunachokiongea, lakini mwambie Yesu, naomba toba. Moyo wako umimine mbele za Yesu, omba toba. Rehema ya Mungu iko hapa, omba toba, omba toba. Maana Ibrania 4:16 inasema, basi na tujongee na tukaribie kiti cha rehema kwa ujasiri, maana na tutiane na kufarijiana kwa mtindo huo. Tunaomba rehema Bwana, samehe maovu yetu Baba, samehe. Tumesikia maandiko katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati, tumesikia Bwana, wewe tuhurumie sisi, na tunafanya toba, tunaomba neema ya kuachana na hayo, tusaidie kuondokana nayo. Wengine tumefanya mauaji ya kuua wengine kazini, wengine tumewasemea maneno mabaya wakaachishwa kazi. Tunaomba toba, tunaomba toba juu ya ofisi zetu, tunaomba toba kwenye mambo ya siasa. Kuna watoto wanatolewa kafara saa hii ili watu wapate nafasi za uongozi. Tunaomba rehema tunapoelekea uchaguzi huu. Mungu rehemu taifa hili, Mungu rehemu Afrika yetu, Mungu rehemu taifa langu, Mungu rehemu mauaji yanayoendelea kwa siri. Kuna watu wanauana kwa kinyongo, kuna watu wengine wanategeshea mitego ya sumu na kuua. Tunaomba toba. Ardhi ina ushuhuda wa maisha yetu. Hii ardhi ina ushuhuda wa maisha yako, hata kama umemficha binadamu, ardhi inakushuhudia. Maana Yeremia 29 aya 22, Mungu umesema, Baba tumekuja mbele zako. Mungu umesema 22:29, Mungu umesema wewe nchi, andika habari za huyu mtu kwamba hana watoto, kwamba hatafanikiwa wala hatatawala tena kwenye kiti cha rehema cha Daudi. Tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba, tunaomba toba. Utusamehe na maigizo ya uovu, maigizo ya uovu. Tunatamani kusonga mbele, lakini ardhi imelaaniwa. Kama Kaini aliweza kusababisha kulaaniwa na kutangatanga, wengi tunatangatanga. Kuna watu tumefarakana kwenye nyumba zetu. Tunaomba rehema, tunaomba toba. Samehe Bwana, samehe maisha yetu. Naomba rehema, naomba rehema Yesu, naomba toba ya moyo, ninaomba toba.
Ninaomba toba, ninaomba toba. Karamasakarama ramasakaramasei rimakaramaseke robobokaramaseke. Baba, tumekuwa yatima wa kutawala kwa sababu ya dhambi zetu, nasi tumeshindwa kutambua ya kwamba tumekutenda dhambi. Yesu, samehe maisha yetu. Naomba toba. Yesu, samehe maovu yetu, samehe maisha yetu, samehe viuno vyetu, samehe uzuri wetu, samehe kiburi chetu na majivuno yetu. Tumekuacha Bwana, tumeua kwa urafi wetu. Samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana. Yes. Samehe Bwana. Haijalishi unaogopa nini, mwambie Yesu akupe neema ya kufanya toba. Kuna mambo mengi tumemficha Mungu, lakini ardhi inajua. Inawezekana kuna mambo tunahitaji kuyavua leo. Yavue hayo mambo ya siri, yavue hayo mambo ya siri. Kwenye mioyo yetu tumeweka kisasi, tumefanya kukomoa watu kwa kisasi. Yesu tusamehe, achilia rehema yako Bwana. Yaangalie magoti yetu leo, angalia mioyo yetu leo Bwana. Tunatubu kwa niaba ya Afrika. Afrika yetu imechelewa kumiliki na kutawala, na waliofanikiwa kidogo wameua wengine, na sisi tuliopotangulia kuzaliwa hatukuona thamani ya watoto wengine. Tumewaua, tumewaangamiza, wamekosa haki ya kuishi. Samehe Bwana, samehe Yesu, samehe Yesu.
Unapoendelea kufanya toba, kama haujaguza ardhi kwa mkono wako, hakikisha umeguza hata kama sekunde 2. Sema jambo, sema jambo, hakikisha hata kama ni sekunde 2, tamka jambo, tamka kwa jina la Yesu, hiyo laana ivunjike kwa uwezo wa damu ya Yesu, hiyo rekodi ifutwe kabisa. Yesu, futa rekodi yote, futa rekodi yote yangu mwenyewe, ya mke wangu, ya watoto wetu, mandugu na madada, wazazi wetu, mababu zetu, hadi kizazi cha 10 kurudi nyuma. Takasa maovu yote waliyefanya, futa rekodi yote, mfalme wa ajabu. Watoto na wajukuu, Baba, futa rekodi ya maovu yao, kutumia makondo, mambo ya ngono, mambo ya kuua, mambo ya utoaji mimba, Baba, mauaji ya kawaida kwa ajili ya fedha, kwa ajili ya siasa, kwa ajili ya kupigania mali. Baba, futa hiyo rekodi yote, mfalme wa ajabu. Yesu, damu yako inanena mema, naamini inanena mema kufuta maovu na kutujengea na kutupa mwanga mpya na mwelekeo mpya na baraka na ulinzi unaotoka kwako. Lord, we thank you. Asante kwa kutupenda sana mpaka umechinjwa sadaka ili ardhi isitudai tena. Pale msalabani Bwana ulisema yamekwisha, deni lote umelipa. Baba, naomba hiyo imekwisha kabisa. Kila laana ambayo ilikuwa inatuandama kwa ajili ya ardhi hii ambayo imeweka rekodi, na vunja hiyo laana kwa jina la Yesu, na ng'oa na mizizi yake yote Bwana, kuitisha chini ya msalaba kwa mtakatifu. Tunatamka baraka, jitamkie baraka, tamka baraka kwenye ardhi, tamka baraka, shamba lako libarikiwe, duka lako libarikiwe, kazi yako ibarikiwe, ndoa yako ibarikiwe, mtoto wako abarikiwe, wakienda shuleni na kanyanga ardhi, kila mahali tunaenda ardhi yetu ibarikiwe, ibarikiwe kabisa.
Ardhi yetu ibarikiwe. Tamka baraka. Mungu aliambia Ezekieli atamke baraka kwa mifupa mikavu. Tamka baraka kwenye ardhi. Umepewa uwezo, wewe ni nabii wa Mungu. Tamka. Alitamka baraka, mifupa ikasogeleana, ikapata nyama, ikapata mishipa, ikaamka, ikawa jeshi kubwa. Bwana afanye jambo. Zile roho zote ambazo tuliwa, Bwana, naomba uzihurumie, zisamehe, zitakasike kwa damu yako takatifu, zibatizike kwa damu yako takatifu, kwa jina lako Yesu waingie mbinguni, wawe ni waombezi wetu, wawe ni watakatifu, mfalme wa ajabu. Mungu tupiganie, Mungu tuangazie, Mungu tuongoze. Thank you Lord, thank you Master, thank you King of Glory. Mfalme wa ajabu, wale wote wanaotumia family planning wape neema ya kuachana nazo na kutafuta njia ambayo inakupendeza. Wale wote wamevaa makoil na vyuma na nini kwenye mwili, wape ujasiri wa kwenda kwa waume zao kuambia, jamani mwangu tunachofanya si sawa. Wape favor, kibali, mme akakubali, watoe hiyo takataka kwa mili yao. Mili yao ni hekalu lako, si ya kubeba vyuma vya kuua, si ya kumeza madawa ya kuua, si ya kubeba vitu vya kufanya contrary to conception. Mungu tuhurumie, samehe, takase. We thank you Lord for what you are doing. Mungu ni asante kwa kile unachotenda. Endelea kusema nasi, endelea kutuponya, endelea kutubariki, endelea kutulinda, endelea kutupigania, endelea kutufungua na kutung'oa kwa ufalme wa giza, utulete kwa ufalme wa kubarikiwa. Ulituumba wabarikiwa wala si walaaniwa. Mwenyezi, nakataa na laana zote, najitenganisha na laana zote za umwagikaji wa damu, natenganisha kabisa na madhabahu yote yanayohusika na mambo ya damu, hata kwa wachawi na waganga na waabudu shetani. Najitenga na madhabahu na yabomoa na kuyaharibu yote kwa jina la Yesu, na yavunja na kuyateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, na yatiisha yote chini ya msalaba Yesu Kristo. Najiunganisha na madhabahu matakatifu, agano jipya la milele. Kristo mfalme, ni wewe tu Mungu wetu na Bwana wetu, hatuna Mungu mwingine ila ni wewe tu. We thank you Lord, we magnify you, we lift you on high. Mungu, achilia baraka, achilia baraka, achilia ujazo, achilia pendo lako, achilia amani yako, achilia huruma yako, achilia uwezo wa kusema no to sin na njia za dhambi. The willpower tulifundishwa jana, the intellect, the emotions and the willpower to say no to sin and to say yes to the ways of the light. Jesus, tutawale. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Master. Thank you King of Glory. Naomba simame tuimbe ule wimbo wa Yesu atawale kile eneo la maisha letu. Atawale maeneo tofauti ya maisha yetu. Atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale, atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale. Mwachie Yesu, atawale, atawale, oh, mwachie Yesu, atawale. Nchi ya Kenya, atawale tu, mwachie Yesu, atawale mambo yote.
Mwachie Yesu ata. Sasa mwambie kwa maneno yako mwenyewe, mwambie atawale, maeneo ya kutawala. Mwambie kwa maneno yako, nataka atawale wapi? Atawale ufahamu wako, atawale ndoa yako, atawale watoto, wajukuu, ndugu, madada, atawale biashara, atawale uchumi, atawale maisha, atawale ardhi yetu, atawale kila. Amesema tutakaponyenyekea na kumlilia ataponya nchi yetu. Mwambie atawale kila eneo, mpe moyo wako, mpe maisha, mpe mwili wako, atawale. Usichezee mpira tena na wanaume na wanawake, bali wacha Yesu utawale. Wacha atawale ndoa yako, wacha atawale haya maeneo yote, mpe.
Mpe kila kiungo cha mwili wako atawale, mpe akili yako atawale, mpe angazie mwanga wa Kristo kuangaze na ukuongoze. Mwambie atawale kila eneo la maisha lako. Thank you Jesus. Tawala, tawala Bwana, tawala mfalme wa ajabu, tawala, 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 tawala. Pigia Yesu makofi mazuri, makofi mazuri. Atawale, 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 atawale.
Napenda nikushukuru sana kwa kuendelea kutazama mtandao huu wa YouTube wa Steve wa Yesu, na ili uendelee kupokea mafundisho haya itakuwa vyema ukijisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe, na baada ya hiyo hakikisha kwamba bonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe mpya unarushwa kwenye mtandao huu unapokea ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tunaendelea na vipindi 12 vya Redigging the Wells of Anointing, kuchimba upya visima vya upako, ambaye ni somo la toleo kila Jumamosi kwa wiki 12. Na ukikosa Jumamosi moja, kumbuka lile somo litakuwa kwenye mtandao huu, unaweza ukalipata wakati wowote. Nakumbusha pia kwamba vitabu vyangu sasa vinapatikana kwenye mtandao wa Amazon, www.amazon.com/author/Steve wa Yesu. Viko pale kwenye mtandao. Kitabu changu cha kwanza Solace in Sorrow, mateso ya miaka 17, upasuaji mara mbili, kupoteza akili, singeweza kutembea wala kaa chini wala kusimama zaidi ya dakika 2. Mateso makubwa niliyopitia, jinsi Yesu alikuja akaniponya, akaniinua na akaniita leo nikaacha kuwa economist, general manager, sasa nikawa mwandishi wa vitabu, mhubiri wa kimataifa, motivational speaker na mambo mengine mengi ambayo anafanya kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Kitabu changu No Reason for Division, ambaye kitakuonyesha migawanyiko, iwe ni kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, hata kwenye nchi na kwenye kanisa, hailetwi na Mungu. Sio Mungu anataka tugawanyike, bali ni madhaifu yetu kama wanadamu na ibilisi kutuingilia. Kitabu kile kina ujumbe mzito sana na mzuri sana wa kusaidia katika safari yetu ya maeneo haya yote niliyotaja, pamoja hata kwenye uokovu wetu. Maturing in the Holy Spirit, kitabu ambacho kinaonyesha kwamba inafaa tukomae katika maisha yetu ya kiroho. Hakuna mzazi atafurahia mtoto wake akibaki class 1, mwaka ujao anarudia class 1, mwaka mwingine class 1, mwaka mzazi utashangaa. Ndio vile Mungu anavyotushangaa kama tunabaki kwenye class 1 ya kiroho. Kitabu hiki kitakusaidia na hatua 9 za kukomaa katika roho, kuweza kuwa na kumjua Mungu vyema. Vipo kwenye mtandao wa Amazon, au utapata ebooks ziko pale, paperback na hata hardcover. Mungu akubariki sana, akulinde, akupiganie, akufanikishe mpaka tufike kwake mbinguni. Tukutane kwa somo lijalo. Bye bye.